Sasa miaka 3 mwanaume anakuzungusha. Kweli umeanza ndoa. Sasa miaka 10 ama miaka 5 ama miaka 4 kwenye ndoa, unatamani amani iwepo. Sasa amani haipo. Ina maana ulianza ndoa vizuri, lakini swala la kukamilisha ndipo haujakamilisha. Ndoa inakamilika wakati ina amani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana alinijia kwa namna ya tofauti sana. Alinijia kwa namna ya tofauti sana. Wakati ule wa mkesha tunaanza kuelekea 2024. Ilikuwa ni saa 6 ya usiku nikiwa nimetulia pale. Bwana akasema, muona kwa sura tofauti na jinsi ulivyokuwa unamuona. Kwa sababu gani? Amefunguka, anakuonyesha mambo ambayo ulikuwa hujui kama anaweza kufanya hivyo. Hayo yote ni project ziko ndani ya watu, lakini nguvu za kuanza hawana, ama wanaoanza hawawezi kukamilisha jambo hilo, linaishia njiani. Haleluya. Ndio maana Bwana alinipa neno linasema nguvu ya kuanza na kumaliza. Haleluya. Maana yake ni kwamba lolote ambalo Bwana ameliwekeza ndani mwako, ama lolote unalolifikiria ndani mwako, hata kama hauna nguvu ya kulianza, kwa uwezo wa Kristo utalianza kwa jina la Yesu. Haleluya. Jambo lolote ambalo lilikuwa halikamiliki kuanzia mwaka juzi mpaka leo, utalikamilisha, lazima litokee.
Amen.
Hata kama ulikuwa huwezi kulifanya, kuna nguvu itakubeba, utalifanya jambo hilo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kama kuna mtu anaelewa, sema amina nzuri.
Amen.
Jambo lako lazima litokee. Utajiri wako ambao uko ndani ya wazo lazima litokee. Baraka ambazo ziko ndani ya wazo lako lazima itokee. Kuna watu wanafikiri kununua magari, kuna watu hapa hapa wanafikiri kujenga, kuna watu wanafikiri kusomesha watoto kwenye vyuo, kwenye masomo yenye kukamilisha jambo hilo. Ninasema hivi, mwaka huu 2024 kila mmoja wetu atakamilisha jambo lake. Na lolote utakalolianza utalikamilisha. Jambo lolote utakalolianza kwa mikono yako litamalizika tu. Kama ni nyumba lazima uimalize, haitobaki slope, lazima umalize kwa jina la Yesu. Kwani wanaomaliza ni wakina nani? Na wewe utamaliza kwa jina la Yesu. Kwani wanaoingia kwenye ndoa ni wakina nani? Na wewe utaingia kwa jina la Yesu. Kwani wanaokuwa na biashara ni kina nani? Na wewe utakuwa na biashara kwa jina la Yesu. Kwani wanaofanikiwa ni wakina nani? Na wewe utafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa kuwa Mungu ametupa neema na nguvu ya kutamka na kubatilisha. Maana watu wanapolala, kuna makuhani wa kichawi, makuhani wa shetani huwa hawalali usiku, wanazunguka nyumba nyumba kwa nyumba wakilaani. Ndio maana wanatembea uchi. Jamani, mtu akitembea uchi si laana hiyo? Haleluya. Mtu akiwa uchi ina maana huyo sio mwenzako. Huyo sio. Wanasema kwamba mzazi, Biblia inasema kwamba ukiona utupu wa babako mzazi ama wa mamako mzazi umepata nini? Laana. Haleluya. Sasa tendo la kuwa uchi maana yake ni laana. Wenzetu usiku hawalali, wanatembea uchi, tena uchi wa mnyama, wanazunguka nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wanaizunguka zunguka, sijui watu watatu ama wanne. Haleluya. Wanafikiri wanafanya nini katika kuzunguka nyumba yako? Wanakulaani wewe na familia yako. Haleluya. Ndio maana unaona mambo haiendi. Lakini mimi nimetumwa mchana, wao walikuja usiku, mimi nimetumwa mchana. Kila anayesikia sauti hii, kama waliroga usiku, mimi nabariki mchana kwa jina la Yesu. Kama walisema utafanikiwa, mimi nasema utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama walisema hautapona, mimi nasema utapona kwa jina la Yesu. Lolote walilolisema nalibatilisha kwa jina la Yesu. Mtaa huu lazima baraka itatawala. Mtaa huu lazima watu watajenga, ikiwa wewe na watu wengine lazima ufanikiwe. Mahali palipo kuhani lazima mambo ipate kuwa vizuri. Haleluya.
Mahali palipo kuhani lazima mambo iwe sawa. Kuhani wa kichawi kazi yake ni kuharibu. Kuhani wa Kristo kazi yake ni kutengeneza. Sema amina nzuri.